Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Ken. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote mliomo hapa, kanisa la Yesu Kristo, watu wote wa Nairagia, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani gocwo. Happy Father's Day. Iko nini? Furaha mingi eh? Si ni Father's Day? Sasa kama iko wa mama hapa na nini, mtuwishie Happy Father's Day. Kwa sababu tuko na majukumu mengi na mzigo mengi tunafanya kama the fathers. Basi Naibu wa Rais, kwa niaba ya viongozi na jamii hii ya Narok, Narok East, nataka pia kuchukua nafasi hii kusema karibu hapa Narok East, karibu Nairagia Ngare, tumefurahi kuwa na wewe. Ndugu yangu Ken tulikuwa naye akaniambia, alinipigia simu na nilikuwa nimepitia mazishi fulani, akaniambia we block Sunday. Nikamwambia nilikuwa nimejipanga mambo ingine. Akaniambia lakini rafiki yako anakuja. Sasa alinitaka kuniweka box. Aliona labda kwa sababu Saturday nilikuwa huko. Nikamwambia ati rafiki gani? Sitakuambia lakini kuja tu. So kuja hivi akaniambia naibu wa rais anakuja, na nimefurahi ya kwamba tumepata nafasi, umekuja kuabudu na sisi, especially being a Father's Day. Kwa hivyo tumeona tumeheshimika, tumeona ya kwamba umetupenda zaidi na tunashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo nataka tu tupige makofi tumwambie karibu, karibu, karibu hapa Nairagia Ngare. Zaidi ya hiyo, Ken nilipomuuliza tunaenda wapi, akaniambia tunaenda AIC. Nikauliza AIC gani? Akaniambia ile ile tulikuwa 3 or so years ago, ile tulinunua ile vyombo. Nikaona ala, kumbe kwa hivyo basi ninaenda mahali inafaa. Kwa hivyo hata mimi nimefurahi, I feel at home and I'm really happy. Nilipokuja nilikuwa namuuliza, nikaambiwa kumbe ilikuwa mingi hata ingetoshea nafasi. Kwa hivyo nafikiri nitapanga siku nyingine tukuje sasa kama tuko na mgeni wetu hapa, alafu tukuje tuone vile inafanya, na kama kuna kitu kidogo tutaongeza, bado tuko tayari, kwa sababu tunajua baraka hupatikana kwa namna hiyo. Na nyinyi watu wa Nairagia Ngare, kuna naibu wa rais tu, one word. These are very special people. If you take a bit of history, this Nairagia Ngare is a very unique area. Na vile kama MC amesema, it has got the face of Kenya. Every tribe, mpaka ile ingine tulikuwa tunaita nafikiri ni Makonge, ile tulipatia Citizen TV majuzi tu. Huwezi kosa hapa Nairagia Ngare. Umeona wamesema? This is really where the whole face of Kenya is. Kwa hivyo tunapoona naibu wa rais ambayo is an ambassador of fighting the issue of tribalism, the issue ya kwamba sijui kabla hii na hii, this is the right place to speak so, kwa sababu tayari hapa iko na sura ya Kenya mzima, na ni watu pia wapenda amani. Hata niliposikia Lemiso akisema ya kwamba hapa hata majenzi yetu, hata wakati kule tulikuwa na mashida, hapa Nairagia Ngare ni watu watulivu, wapenda amani, na ninawapongeza. We never take it for granted because you are people who love peace and that is actually synonymous with you. Hiyo ndiye tunajua nyinyi, na tunaambia nyinyi msidi kushikilia hapo. And the elite, wasomi wote wanao wale wa juu juu ni wako hapa Nairagia Ngare. You can get any talent, any skill. Hata huyu mzee alikuwa anaongea hapa, baba yetu hapa Kasero, vile uliambiwa alikuwa anafanya Central Bank, and many others. Na hata ulipokuwa unasikiza wakiongea, they were really giving the manifesto and programs of government blow by blow. Wao wenyewe hata karibu wamekusaidia ile kazi unafanyanga. I had Mzee Kasero and talking about how SHA is working, how the affordable housing is doing well and transforming this country. And they will have said it more and more. They will have talked even about the new models in the universities. They will be talking about even the subsidy in agriculture. Vile imesaidia na hiyo mbolea. They can talk it and say it more and more. They are amazing team, amazing group. Na tunawapenda, we are ever proud of you people in Nairagia Ngare. And I'm truly, I mean what I'm saying. You're an amazing group, amazing team. Naona saa zingine tunayo, unajua mtanisamea nikisema hivi. Unajua zamani watu nilikuwa naambiwa tunaye anapenda ile. So siku moja niliuliza, what do you know about this Nairagia Ngare? Although niliambiwa unatoka hapo. Akasema hapana, ukitaka watu waaminifu kwa kasi, watu wa Nairagia Ngare.
And I think that is even why Ken every time ananiambianga tu wakati wa kura, saa zingine mara mingi nauliza unaendeleaje? Akasema Nairajangare bado nangojea, Nairajangare ikikuja najua nimevuka. So alipoambiwa unitafutie, lazima tu angesema ni Rajangare. Na hata najua rais angempigia simu angesema tu ni Rajangare. Si unakumbuka wakati ile tulikuwa na mashida tukikuja na Ichung'wah? Si alikuja tu hapa? So iko maneno. Kwa hivyo nataka kusema tunawapenda. Hatuna mengi, tumekuja kuabudu, tumekuja kuwa nanyi. Na naibu wa rais, we as people who are with you helping the Kenya Kwanza government to push the agenda of uniting the people of Kenya, we feel proud that in your leadership, Kenya is in a better space, in a better place, having a good trajectory into the future. Na ndiye hata saa zingine tunasikia kidogo uchungu ya kwamba kunaweza kuwa na kikundi fulani ya viongozi ambayo wanaweza simama mahali fulani, wanaanza kusema kabila fulani, mtu fulani hatutaki tuone akikuja Narok, kwa sababu that is not really what we supposed to be saying. Nasikia juzi jana, ni mtanisamea tuko kanisa, lakini jana nilistuka tu watu fulani walikuwa kule, nasikia ilikuwa ni homecoming kule kwa mahali dada wetu Ndimama ametoka hapo karibu Rotian, wakisema tunapatiana onyo, we want so and so, hatutaki mtu fulani akuja Narok, hatutaki kabila fulani akuja wapi, kabila fulani ni, you know, once we start identifying ourselves in line of tribes, clans, sex and gender, hapo ndio tutakuwa tumepotea njia, right? Because the greatest treasure, kando na dhahabu na mambo mengi na maendeleo, human resource ambayo tuko katika kama taifa la Kenya, the most treasured resource we have as a country is peace. And the peace of our people is founded on us being one thing, indivisible communities of tribes of all Kenya. Na tubidi tushike katika hiyo laini, kwa sababu kwa njia hiyo tu ndiye Kenya itaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo, naibu wa rais, sitaki kusema kuzidi hapo. Unajua kama watu wengine wangesema mambo yako na historia, I know almost better than anyone else. So mzee wetu alipokuanza kusema CV, vile uliweza kutatua mashida ya bandits kule North Rift, kule Kerio Valley, kule Eastern, North Eastern, I know better than anyone because you know I served as your chairman. Na saa zingine nashangaa, mtanisamea niseme, unajua, saa zingine, unajua when Nani was talking about the preacher, akasema zawadi ya kiongozi is criticism. Unajua tuko na mashida kweli. Hata when you are doing good and offering the best, bado tu unakuwa criticized. Mpaka nasikia wengine walikuwa wanasema ati huyu mzee anaongea namna hii, naangalia hivi, unajua sasa mimi najua professor. Hata Uhuru wakati alikuwa Hague, mwenye kumrudisha Uhuru mpaka kuja kuwa rais wa kuwa na William Ruto ni nani? Hawa wanasema sijui nini, walikuwa wapi wakati hiyo? Alikuwa anafanya nguo ile hata ya generals, anasimama hapa ndani ya budget. Mpaka niliuliza siku moja, kwani wewe umekuwa operation officer? Kila wakati napiga simu huko kwa valleys, akivaa ile nguo ya kijenerali. Kwa hivyo we are with you, Your Excellency, we'll pray for you. Na ninataka kusihi kanisa nikimalizia. Mambo majukumu ya uongozi ni magumu. But we call and implore the church to pray for us. Tuombee taifa letu la Kenya kwa sababu hatuna Kenya lingine. This is the only country we have as a nation. Kwa hivyo naomba sisi wote kwa kauli moja tukae pamoja, tusaidie viongozi wetu ili Kenya yetu iweze kupiga hatua. And I want to say I love you people of Nairagyangare. I look forward to coming again. Coming again. Sawa sawa. Nipeleke salamu watu wa Narok kule Narok West. Nataka nione kama nitapeleka salamu, nitapeleka salamu. Asante. I love you more. Asanteni sana.
Your Excellency, nimesahau kitu moja na ni makosa sana. I have my former boss ambaye ni gavana, na unajua sasa sijui nitaenda kaunti gani saa hii, so nataka kuleta salamu za gavana, na pia ameniambia niwaambie, Your Excellency, Happy Father's Day. Mbarikiwe sana.
Ni sawa kabisa.